Zaburi 50 na mstari ule wa 14. Kushukuru. Majeshi, majeshi. Kwenye kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru, kwanza unafanya kitendo cha imani. Amen. Kwamba lile jambo ambalo Mungu amekutendea ni yeye aliyelifanya likatokea. Majeshi, majeshi. Unamrudishia yeye utukufu unapotoa sadaka ya shukurani. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunatengeneza baraka zingine ziendelee kufuata, kwamba Mungu anaona, aha, mwanangu ameona kwamba amenisaidia, nimemsaidia, kwa hiyo lazima nimsaidie tena ili akanishukuru mbele za watu. Majeshi, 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 majeshi. Unaweza ukasimama leo ukiwa na kile kidogo ambacho unacho wewe unakiona ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa sana. Kuna mtu anaweza akawa hana pesa kabisa, anawaza mimi mfukoni nina 1000, nikitoa watu watanionaje? Majeshi, majeshi. Usiwaze watu watakuonaje, ila waza Mungu anauonaje moyo wako. Kutoa ni moyo wako, kutoa kunaanzia moyoni. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo unapomtolea Mungu kile ambacho unacho, ile sehemu ya Mungu ambayo amekubariki, tayari umeonyesha moyo wa kutoa dhabihu ya shukurani kwa Mungu, na Mungu anapendezwa na watu wenye moyo kama huo. Amina. Majeshi, majeshi. Mstari wetu una A na B. B yake inasema mtimizie aliye juu nadhiri zako. Majeshi, majeshi. Kuna mtu anaweza akawa haelewi maana ya nadhiri. Nadhiri maana yake ni kwamba kuna jambo unahitaji Mungu akufanyie, lakini unamwambia Mungu, ukinifanyia hili jambo na mimi nitakufanyia hiki. Majeshi, majeshi. Nadhiri ina nguvu kuliko unavyofikiri. Kwa nini? Nadhiri inamsababisha Mungu afanye ili na wewe aone utafanya nini. Majeshi, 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 majeshi. Wapo watu ambao wanapitia mambo ambayo hayaeleweki kwenye maisha yao. Ni kwa nini? Alimwahidi Mungu, Mungu akafanya, alafu yeye hajafanya. Kwa hiyo jambo zuri la kujifunza asubuhi ya leo, ukiweka nadhiri na Mungu itoe. Na jambo zuri ni kwamba wewe si una imani, umemwambia Mungu, ukinifanikisha katika hili nitakutumikia. Anza wewe kumtumikia, alafu yeye ndo afanye. Majeshi, majeshi. Anza wewe alafu yeye ndio afanye, ndipo utakapoona baraka za Mungu juu yako. Majeshi, majeshi. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa katika hilo? Timiza nadhiri yako, utatoka kwenye lile jaribu ulionalo. Majeshi, majeshi. Timiza kile ambacho ulimwahidi Mungu, hata kama ni kwa wakati mgumu, hata kama ni vigumu kiasi gani, hata kama watu watakushangaa, haijalishi, ila Mungu anauona moyo wako. Majeshi, majeshi. Asubuhi ya leo ninaamini kila mmoja wetu amekuja na kitu kwa ajili ya Mungu, amekuja na kitu ili aweze kuteka baraka. Majeshi, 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 majeshi. Baraka haiwezi kutoka bila kitu kutoka kwanza. Hata mzazi wako ili akubariki lazima utafute kazawadi fulani kazuri ambako unaamini atakapenda. Majeshi, majeshi. Je, kwa Mungu sio zaidi? Lazima uwe na kitu. Leo tuko ibadani, tunategemea kwamba Mungu atafanya kitu, atasema na mimi, atasema na mimi, atanisaidia, ataniponya. Lakini wewe umeandaa kitu gani? Majeshi, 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 majeshi. Kile kidogo ambacho unakitoa ni mbegu ya kuzalisha kitu kikubwa. Unaweza ukatoa 1000 leo kwa imani, ukatoa 5,000 leo kwa imani, ukatoa 10,000 leo kwa imani. Baada ya kutoka kanisani, Mungu akakubariki zaidi ya pale. Na hiyo ni sehemu moja ya muhimu ambayo Mungu ameruhusu mjaribu katika hilo. Mjaribu Mungu kwa kumtolea. Mjaribu Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho. Mjaribu Mungu kwa ile sadaka ambayo unahisi moyo wako umependezwa nayo na Mungu ataipenda. Majeshi, majeshi.
Kaini na Habili wote walitoa sadaka, ila moja ilikubaliwa, moja ilikataliwa. Kwa nini? Mmoja hakutoa kwa moyo. Sawa, alitoa sehemu ya vitu vyake, lakini hakutoa kwa moyo, hakutoa kwa kupenda. Majeshi, majeshi, nahitaji leo wewe utoe kwa moyo, ili Mungu aikubali sadaka yako, ili Mungu akakubariki asubuhi ya leo, ili Mungu akaseme na maisha yako, ili Mungu akaione ile kazi yako, akaione ile tabu yako, akaione ile familia yako na akakuponya kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, kamata sadaka yako sasa, twende tukamtolee Mungu. Kamata ile sehemu ya mali zako, kamata ile sehemu ya baraka ambayo Mungu amekupa. Kile ambacho unacho hakijatoka kwa shetani, hakijatoka kwa nguvu zako, kimetoka kwa Mungu. Unaona ni hasara gani kumrudishia aliyekupa, huku ukiamini kwamba atakupa tena. Majeshi, majeshi, kamata sadaka yako sasa, tukamtolee Mungu. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Ninasema asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeikubali. Ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameshika sadaka, ameshika dhabihu ya kushukuru. E Mungu, ameamua kutimiza nadhiri yake. Ninaomba utazame moyo wake, mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu, Bwana ameamua kukutolea sadaka asubuhi ya leo. Ninaomba usiyasahau maisha yake, usisahau kazi yake, usisahau watoto wake, usisahau familia yake, ndugu zake. Tazama hata ile haja ya moyo wake Bwana, ukamtimizie. E Mungu, ninakuomba ukambariki kwa hiki alichokishika, ukamuongezee maradufu katika jina la Yesu. Ninamkemea kila laana kwa jina la Yesu. Yule anayedhoofisha familia, anayedhoofisha biashara, ninamkemea kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa adui. Ninakanyaga nguvu zote za giza zinazomzuia mtu huyu kwenda, zinazomzuia mtu huyu kuwa na moyo wa utoaji. Ninapiga mashetani wote kwa jina la Yesu. Ninaagiza neema hii ikawe juu yake kuanzia sasa na hata milele. Bwana, tengeneza moyo wako, mpe kiu ya kukutolea wewe, maana kwako ziko chemchemi za baraka. Ninaibariki sadaka hiyo, ninaomba ee Mungu ukaikubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja aseme amen. Amen.